Umeingia kwa ploti mara ngapi, sister?
Mara nyingi lakini huwa naingia tu usiku, huwa hapendi niende mchana.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
This is the best loyalty test show here in Kenya. Na hapa niko na amazing couple, couple moja amazing sana. Sijui wanajiita kina nani. Bro, unaitwa?
Nak. Yeah.
Eh?
Nak. Nak.
Nak ile ya Nak chama ama Nak gani?
Nak, nak to NAQ.
NAQ.
Yeah.
Oh, that name is very eh? Siwezi kusifia mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Ah,
Umependeza.
asante.
Mbona leo hauko mchangamfu hivi? Haujapelekwa mahali unafaa sherehe ama nini?
Ah, nakuwa tu hivi.
Eh? Ah, dem mrembo kama inafaa unachangamka mazee. Hufai kuwa hivi.
Ni sawa.
Eh, bro, hujatoa dem nje ama?
Jo iza bana, si ndio umenipata kando nampeleka ni.
So una plan kumpeleka wapi wapi hivi?
Yeah. Sasa tunajua hii ni couple, so ni sisi peke yetu ndo tunajua.
Plan kumpeleka wapi? Eh.
Ah.
Hamtaki kutuambia tunaweza wafuata huko?
Azia tudai.
Eh, na saa in case saa hizi safari yenu igwame utafeel aje?
Jo mazee, si unajua itauma msee, itauma mbaya.
Eh. Sister, are you eager kufika mahali unaenda ama tunaweza fanya test ndio uende?
Amiga kufika huko.
Eh. Ni mbali sana ama ni surprise unaenda kupigwa leo?
Ni surprise, sijui penye tunaenda.
Eh. Sasa mimi mtaniruhusu tu tuongee for 60 seconds, 60 peke yake, alafu mi nitakuwa nimemalizana na nyinyi, hata naweza walipia boda.
Msee, si watu wa nduthi msee bana, sisi watu wa nduthi bana.
Eh, nyinyi ni watu wa? Nyinyi ni watu wa?
Uber msee bana.
Kilifi sijaiona moja, lakini ikipatikana naweza wekea.
Haina noma, lakini si ni watu wa kuna taxi by the way, lakini sasa si ati tunadai utulipie bana.
Eh.
Tazana.
Ah, sawa. So guys, nyi mmedate for how long?
Hii ni the third year.
Third year. Sister, wewe na umekuwa kwa hiyo 3 years ama ni yeye mwenyewe amejidate 3 years?
Nimekuwa pia.
Eh. Ushaimwona akicheat ama ushaimshukushuku hivi?
Ah, sijai.
Walai. 3 years yani mtu mmoja tu, mtu mmoja bro. Kwani watu wengine huoni ama nini?
Ah, zisi unaona vile pia ako bana.
Eh.
Unaweza cha mali safi kai uende vitu zingine msee.
Anaweza kuwa ni Mkamba alikufunga macho.
Ah, sio Mkamba.
Eh.
Sio Mkamba, sio Mkamba msee.
Ni kabila gani?
Babes waambie.
Mluya.
Mluya. When you talk of Luyas mazee, ujue hiyo sasa ni ushafungwa na si kufungwa ile ya ushafungwa Kikristiano na chenga za Messi. So mi naitwa Flexis na leo tuko ndani ya Smart Kenyan tunafanya loyalty test eh? Sijui kama nyinyi mmesikia sikia kuhusu hii story.
Tumeirada msee.
Eh. Ishai happen kuwa ukafikiria hii kitu inaweza kukutana na mimi siku moja?
Sijai fikiria.
Eh. Na unajua vile huwa inaenda, si ndio?
Ah.
So hiyo imekuwa kawaida sana. So mimi nitaichange kidogo tu, hata sitasimama katikati yenu. Nyinyi mko na mabeshte?
Si ndio niko na mamore wangu bana. Kibao.
Wanatambua mama ama wewe mwenyewe ndio unatambua?
Si mpaka watambue msee.
Unajua kuna wale wanapelekwa na giza, kuna wale wanapelekwa na mchana.
Uski nakwambiaje, unaona mali safi kai huwezi tembeza kwa giza mpaka wase waone jo kitu legit bana.
Sister, uko na mabeshte?
Ah, niko nao.
Wanatambua huyu jamaa wako ama huyu jamaa wako umemficha kaa bangi hivi?
Kuna wengine wanamtambua, si wote wanamjua.
Eh. Lakini wale mabeshte wako wa karibu sana wanamtambua.
Mm.
So hao mabeshte wako around hapa ama walienda nyumbani?
Walienda nyumbani.
Walienda nyumbani. Hey, bro. Bro, unajua uko nyumbani? Uko nyumbani watu hukutana na watu wao nyumbani. Wewe mbona hujaenda nyumbani?
Si nilikuwa nimedai kubaki na mama.
Eh.
Sasa ningeenda huko.
Uko nyumbani ulifanya makosa mingi ukafukuzwa.
Zi. Sina makosa huko msee.
Eh. Eh.
Siwezi acha mama huko alafu nikaenda huko hivyo.
Unajua kuna watu wenye yani hawataki kwenda home juu ya cases mingi eh? Uliacha ball. Wakasema ukipatikana nyumbani wewe ni jela eh?
Naitwa na chief.
Chief anakutafuta huko sana.
Ah, zi.
Eh.
Niliamua tu hii festive mazee nibaki huku na mamani, unacheki.
Yeah.
Tujienjoy.
Sister, mbona wewe ukaamua kubaki huku? Wazazi hawezi sema, "Oh sister, mbona hujakuja home ama umeoleka hivi hivi."
Hapana, nimekuwa nyumbani juzi. Saa hii Disemba nimeona nikae na mtu wangu.
Juzi ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni April,
August.
August. Ah, hii session imeanza August. Oh, yeah. So ni juzi sana kwako, hutaki kwenda saizi.
Ah.
Na nyumbani wanajua baby ama we mwenyewe ndio unamjua?
Bado hawamjui saa hii.
Eh. Hakuna hata sister yako ama bro yako umemwambia mwambia kumuhusu?
Ah, bado.
Eh. Bro, huko nyumbani wanatambua mama ama bado unamficha ficha kidogo?
Mokoro mokoro tu ndo ashaibonga na yeye, lakini sasa unajua mimi ni mzaliwa hivi, mzaliwa tu msolo hivi.
Eh. Na uko mwenyewe kwenu? Ai wazee. Wewe si una bahati sana. Si tulizaliwa sijui 12 ama wangapi.
Iza.
Wazee.
Iza.
Ai, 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 ai. Ai, mazee ulipata bahati kama msee wako alizaliwa tu mmoja hivi. Yaani it's like anamiliki kila kitu kwa familia, si ndio?
Ah.
Sasa una feel aje kuongea na mzazi wake na wewe hutaki aongee na mzazi wako ama huja? Unajua 3 years ni kama ni sawa na kumaliza, mnakaribia kumaliza course ya 4 years, eh?
Bana.
Yeah, so inafaa at least umuintroduce kwa nyumbani.
Atajulikana tu.
Yeah. Kama kuna jamaa wako naye nyumbani huko bado unampea odds.
Hapana, hakuna.
Yeah. Ah, sawa sawa. So kenye tutafanya, si mko na simu zenu. Najua nyinyi ni watu mmekaa pamoja kwa hii period yenye mmefunga shule. So kenye tutafanya, tutakuwa tunapigia beshte zetu. Tunapiga nao story kidogo, tunauliza mo 1 2 nini nini hivyo. Alafu tuone kama tuko loyal ama tuna cheat, eh? Sio mko sawa nayo?
Ah.
Yeah. So utafeel aje ukipatikana huyu jamaa akipatikana kidogo labda ni kama utambuliki kwa mbogi?
Sidhani kama atapatikana.
Yeah. Bro, utafeel aje kama madem hawakujui, yani mabeshte wa demu wako?
Sasa maybe inaweza kuwa labda adai unajua labda anaweza ona mimi pia mimi ni mali safi, so adai maarifu wake wajue bana, one hii item, unacheki.
Eh. Hataki ajui. Eh. Sana mbogi yako inamtambua, si yeye pia ni mali safi, mbona ukamtambulisha kwa mbogi?
Siko nadai mamori wachezee mama.
Eh.
Najua akijua ndo atajua, cheki.
At least kutakuwa na social distancing.
Huyu ni demu wanako, unacheki.
Eh. Hey! So kwa hii safari hapa kwanza, hapa nyuma, eh? Hapa nyuma hapa hivi safari imekuwa kwaje, like matatizo nini nini kawaida kindoa?
Challenges ziko msee, lakini sasa tuna pass through it.
Eh. Yeah. Sister, we challenges zenu huwa mna solve aje at personal level?
Tunakaa tu, tunaongea.
Eh. Eh. Mshaivutana vutana masikio hivi mkachunana nini?
Hatujafika hapo.
Mtu akalala akiangalia ukuta, mwingine akaangalia mlango. Eh?
Zi.
Hujafika hiyo point, eh?
Si unajua si ni watu wa bwaku, si ni watu wakubwa sahii, sasa tuna solve tu hizi vitu tu.
Eh. Eh. So beshte yako anaitwa nani, bro?
Beshte yangu kuna Dev, kuna mabeshte niko na mamuri.
Yaani sasa ule real, eh? Ule beshte wa kiti cha kwanza.
Ni Devi.
Devi.
Yeah.
Sister, beshte yako anaitwa
Zainab.
Zainab. Wewe unajua Devi?
Ah, namjua.
Unamjua vizuri kabisa.
Ah.
Ushaiendaenda huko labda umeenda mechi alafu kapata Devi.
Ah.
Eh?
Huwa nakutana na yeye akiwa na huyu pamoja.
Eh. Alafu mnacheka barabara nyinyi mnaenda.
Ah.
Bro, unajua Zainab?
Nimemsikia sikia.
Labda ushaienda kuchukua mama ukitaka kumpeleka mahali ukapata Zainab pia wakakujua.
Once once tu.
Once once, eh? Yaani umetoka mara mingi.
Yeah. Yeah. Ndio, lazima.
So Zainab kuna namba yake kwa simu ama ni mtu mwenye huwa hayuko on sana?
Ah, yuko on.
Yuko on. Tukimpigia simu anaweza shika.
Ah.
So Devi pia tukimpigia atashika. Ama umetuchagulia Devi mwenye anajua huyu peke yake?
Zi. Niko na mamori wengi hadi anawatambua wengine.
Eh. Anawatambua. Haya, sawa. It's about to go down, guys. So tutaanza na nani? Wewe unaona tupigie Zainab kwanza ama tupigie Dave kwanza, eh?
Ladies first.
Ladies first.
Ladies first.
Sister, unasemaje?
Hakuna shida.
Eh. Eh, wa. So tutapiga na simu ya nani? Mi leo sijabeba ile simu ya kazi. Eh.
So guys, if you are new to this channel, make sure you subscribe, you turn on notification bell, comment and like these videos, comment on where we should improve, comment on where we are perfect. Tuendelee hivyo hivyo. So, nimepata hiyo namba.
Kuna namba ya Zainab?
Namba ya Zainabu. Zainabu. Zainab, eh? Zainab ako home ama ako huku?
Ako home.
Alienda home. Kwao ni?
Kwao ni Luanda.
Luanda. Bro, Luanda ni wapi?
Eh?
Luanda.
Luanda.
Najua Luanda moja tu ya Mount Elgon huko.
Ah, mse, hadi kaa sijui Kenya hizi kwa Mount Elgon.
Eh.
Luanda.
Luanda iko wapi?
Luanda iko Vihiga County, yeah.
Vihiga. Mambo ya makaunti mimi sijui. Yeah. So guys, it's one of the newest contents in Kenya. Please embrace it with both hands. Tusukume hii gurudumu. When we bring new things, come up also with the new comments. So, umepata?
Yeah.
Hmm?
Yeah, nimeget.
Umepata? So, Zainab. So, sister, kenye utafanya, nataka uongee na Zainab in case ashike simu, umwambie leo uko na bebi wako na mmekutana na masanitizer hivi. So, hebu guess ni bebi yupi niko naye leo, sawa? Si mwana ama tu?
One.
Mwana. Zainab. Yeah, hapo. Speaker iko huko ama? Ni huko chini ama huko juu? Hapa.
Hapa chini, yeah.
Yeah, Zainab mpaka inaingia. Let's hear from Zainab. Sawa. Zainab. Ah. Ukiweka extra volume inakuwaje?
Akishika ndo hiyo extra volume inakuwa active.
Hello.
Ongea na Zainab.
Hello Zainab.
Hello. Yes.
Mambo.
Poa sana.
Leo tumekutana na watu wa kusanitize streets
Aha.
na niko na bebu wangu hapa hivi. Guess nani?
Nak.
Sawa.
Ah, Zainab.
Yeah.
Wewe unatuchocha wewe.
Kwani si mimi najua huyo mmoja.
Hapana, unatuchocha mazee. Hapa hivi tuko na mtu tofauti sana. Naka nakaaje wewe?
Okay, mi najua.
Eh.
Mi roommate wangu yuadate mvulana mmoja, yuaitwa Nak.
Yaitwa Nak.
Lakini most of the time akija mi huwa naondoka cause nitakaje hapo wajua.
Eh. Ao huwa ufuatilii kutaka kumjua ni mfupi, mrefu, mwembamba, mnene.
Ya, mi huwa naondoka. So ile nimeongea tu naye lakini si ati nikakaa hapo nikamuona.
Eh. So umemwona mwana na Nak mara ngapi hivi?
Ah, mara mingi washinda akimwongelea tu.
Ah.
Aha.
Kwa hivyo anampenda sana.
Eh, yuampenda.
Eh, so unaweza ambia nini Nak kwa sababu Nak leo yuko hapa naye labda
Huyo msichana ni loyal kabisa. Huyo msichana hata haoni wavulana wengine.
haya basi ongelesha Nak hapa.
Yo, ni aje Zainab?
Hello, vipi?
Poa poa.
Poa sana.
Ah, leo umekuaje?
Mi niko poa.
Ah, pia si tuko poa huku mazee. Huyu roommate wako niko naye saa hii jo.
Eh, tuliingia vizuri.
Nimemweka tu hapa hivi.
Unajua msichana ni loyal.
Ah, si ndio, sinajua.
Eh, she's very loyal.
Okay.
So Zainab, eh?
Mhm.
Kwa harusi yao mimi nitakuwa MC, wewe utakuwa nani?
Bridesmaid.
Eh?
Bridesmaid.
Bridesmaid, eh?
Yeah.
Uko na boyfriend?
Ah, mi sina mambo haya ya kudate, mi niliondokea mwenzangu.
Mbona?
Ah, sitaki.
Hutaki kabisa?
Sitaki. Labda nimpate yule mzee ambaye yu hapa wa 90 years.
Wa 90 years.
Nataka hao wazee ambao wanaelekea kufa.
Wewe uko na haja na mali yao ama uko na haja na nini?
Kuwasaidia wale ambao wana nini nafasi kwenye jamii.
Ah, sawa sawa, utaangalia hii video pale kwa Smart Kenyan pale YouTube, alafu utaniangalia kama naweza kuwa wewe mzee ama bado unatafuta.
Mhm. Haya, ni sawa basi.
Asante.
Haya.
Endelea kumshauri unasema unaitwa? Endelea kumshauri Ann azidi kupenda Nak na ajue hapa nje si kuzuri.
Haya, ni sawa.
Awe na wakati mwema, asante.
Nawe pia.
Ah.
Yo bro, unatambulika jo.
Nakwambia aje.
So una feel aje?
Hey, manze jo, awesome. Awesome buda. Ufikiri kutambulika hivi bana.
Jamii nakutambua.
Ah, mbaya tena sana.
Kama beshta wanakujua sasa bado familia, si ndio?
Ai, bado farm tu.
So hapa hivyo unaweza ambia beba kutambulisha kwa familia, si ndio?
Ah, right time ikifika jo, uski.
Madamu una feel aje saa beshta yako ni anajua huyu peke yake?
Na feel poa.
Endelea kuwa loyal.
Ah.
Sawa sawa. So next step ni kupigia Devi sasa. Pigia Devi tumsikie. So utaweka namba ya Devi pia. So dem amepass test. The lady seems to be loyal. Zainab ako single. Atochi video mtauliza Ann labda eh? Zainab anapatikana aje? Kimpata huyo mazee utakuwa ushapata mali ilikuwa single, uitunze vizuri. So iko wapi Devi? Sawa sawa. Devi. Sawa sawa, iko sawa. Tutasikiza Devi. Devi.
Hello?
Jana huyo.
Yo.
Ya.
Inakuaje mkubwa?
Poa sana.
Alafu rada.
Ah, niambie mimi niko tu, unasemaje?
Uski. Leo niko hapa hivi na mama bana, nimekutana na wase wa kusanitize streets bana.
Ah, uko sanitization.
Bana jo.
Iko nini? Iko nini?
Usikio naliaje?
Eh.
Wanasema tu utaje jina yake wajue kama anatambulika kwa Mbogi.
Ah, si we mama Mbogi namjua kila mtu bwana.
Safi, si ucheze kawe basi.
Ah, ni huyu mmoja anajulikana bwana.
Si mtaje wamsikie.
Ni kumsikia tu anataka.
Ah.
Ah, si ni Beti bana.
Budo unachoma. Acha hizo. Cheki. Huyo achana na huyo alikuwa nini?
Ah,
Kwa naishi naye ploti moja. Nasema mama.
Alikuwa ni jina ni huyo.
Mgani?
Devi, Devi,
Ni huyo, hello.
Devi.
Eh?
Tumesema nani bro?
Beti nani?
Ah, ni huyo. Ah.
Bro.
Buda bana, we iza, cheki.
Yeah.
Siko mjanja.
Ni Beti ni huyo tu.
So Devi.
Eh?
Huyu jamaa ni beshta yako?
Ni best yangu.
Ah, unajua Beti?
Beti mimi namjua, namjua.
Huyo ndio wewe unatambua.
Eh bwana, ni huyo tena ni huyo huyo tu mwenye ako hapo huyo ni Beti ni huyo.
Leo
Mbogi najua Beti.
tuko na Beti hapa, hebu mgote.
Devi.
Eh?
Mambo.
Poa sana.
Mi ni nani? Mi ni nani?
Wewe ni Ann.
Na Beti ni nani?
Beti ni huyo si mtu. Beti nilikuwa nimekosea tu jina.
Wewe buda.
Beti ni kukosea tu jina.
Haya, umeona Nak na Beti mara ngapi bro? Kuwa mkweli. Unajua tunaenda mbinguni hivi karibuni.
Ah,
Kuwa mkweli.
bro cheki.
Yeah.
Beti si eti kupenda kwangu ni mseme huyo.
Ah.
Nilimuona tu naye siku moja tu, sasa si eti ni demu yake bana.
Aya, sasa wewe tujitoe kwa hii story. Hii story tunabaki na Nak sasa eh? Bro. Bro.
Yo.
Madam kuja. Sasa ambia madam Beti ni nani bro?
Ah, cheki. Ubeti ni Arif, ni Cosme tunacheki, alafu tulikuwa na stay na hii ploti moja.
So madam anajua ni hivyo, anamjua hivyo.
Ah, si ndio ule
Unajua Beti?
cheki ule demo alikuwa ule nini ni plotmate.
Simjui hata.
Ah.
Simjui, sijui.
Umeingia kwa ploti mara ngapi sister?
Mara nyingi lakini huwa naingia tu usiku, huwa hapendi niende mchana.
Ah, iza. Cheki. Ni ule dem fulani hapo ni yani tuna stay naye ploti moja.
Simu yako.
Unacheki.
So bro, Devi amekuwa na mara moja tu na yeye na mnaishi kwa ploti. Sasa itakuwaje unaonekana mara moja na mnaishi pamoja?
Ah, zi sasa si unajua hiyo siku aliniona, si nimekwambia ni cosmet pia.
Eh. Aya, ambia madam aelewe. Songa hapo madam akueleweshe. Ama unaona baby anaenda mbali leo uko hapa bro.
Zi, unaona?
Aimueleweshe si mimi.
Sasa unaona huyu Betty ni cosmet. Alafu tunastay naye ploti moja. Ni ile saa hadi ameenda home ningekupeleka umuone.
Sidhani kama ni Cosmet.
Ushaisikia kumuhusu?
Si ati ni vako.
Eh.
True story by the way.
Mbona Devi anajua huyo peke yake ajui Ann?
Ah, Devi ni yule anakujanga hivi kwa ploti alafu
But ni mbogi yako, unajua mbogi yao tunakaa nao room sometimes tunapika saa 6 usiku juu mabeshte wamekaa sana. Eh, lakini sasa mbona leo Devi ajui Ann?
Sasa si ndio nakwambia vile tuna stay naye ploti moja labda ndo.
Eh.
Ah. Lakini ana namtambua, simuona akimwambia namjua.
Mi najua Devi, tena tunakutana naye kwa barabara tu. Alafu huyo mwanasema Betty mi hata simjui.
So Devi anajua una date huyu jamaa, si ndio?
Ananijua lakini sijui kwa nini.
Lakini sasa kumaanisha huyu jamaa ana date pia Betty na Betty pia huwa anacheza naye mara mingi, si ndio?
Ni kama kwa sababu mi huwa naenda tu kwake usiku peke yake. Mchana hataki niende.
Bro, mbona upeleki dem kwako mchana? Na niliuliza hiyo swali mara ya kwanza kabisa eh?
Du, sasa unachekiniaje?
Eh.
Ni ile mi hukuanga msema shughuli, unaona?
Eh.
So mostly the whole day nakuanga busy.
Eh. Aelewesha, elewesha mama, songa umueleweshe.
Muulize hadi si ndio namwambia, unaona? Mi hukuanga busy hadi anajua.
Songa umemacha umempa distance.
Ah, sasa si unajua ameogopa, ameanza kulia. Sasa cheki iza usikuwe hivyo, cheki.
Hiyo ni uongo.
Eh.
Cheki, usikuwe hivyo by the way.
Wewe enda tu Betty.
Zi, usikuwe cheki babe. Cheki. Betty by the way ni cosmet. Si ati ni nini. Unasikia? Ah, siwezi cheki, ona na dem kaa huyu naweza mcheat kweli mazee.
Okay, huwezi mcheat lakini sasa umfanye aelewe pia, unaona?
Sina namuelezea cheki. Betty sio dem wangu. Wewe ndio mama, sawa. Usikuwe hivyo. Usiniembarrass hivi mbele ya kamera je. Sawa babe. Hey jo bana.
Wewe enda tu Betty.
Zi, nimekwambia Betty ni cost.
Kama ungekuwa na mdate ningekuwa nakuja kwako hata mchana. Wewe ni usiku tu ati ndio nikuje.
Zi, si cheki, si hadi sasa tulikuwa tunaenda hivyo.
Mimi sitaki.
Hey, cheki, Betty ni cosmet lakini by the way. Sawa babe. Usikuwe hivyo, usiniembarrass hivi mbele ya kamera jo. Hii ni kamera bana, nitai spread bana jo, so nadai. Usikuwe hivyo babe, sawa? Sawa. Hebu tuendelee. Achana na hata hadi tuendelee nini tuendelee.
Hapana, wewe enda tu.
Sisi tuende pe tulikuwa tunaenda babe.
Naenda kwa nyumba kulala.
Ah, usikuwe hivyo. Cheki. Tuende pe tulikuwa tunaenda babe. Eh, msee bana, sasa cheki cho umefanya bana.
Sasa mueleweshe tu. Okay, madam, cheki. Tulia tu solve hii case, unaona? Ni vitu tunaweza solve yani, unaona? So wewe unasema hujui Betty.
Simjui.
Bro unasema unajua Betty.
Ah, Betty sina mtambua, sina kwambia ni kosa.
Aya, baby wako mbona hujamwambia kama ni beshte yako?
Sasa cheki, ule unajua ni dem, alafu sasa nikimwambia dem tena ni beshte yangu kuna venye atafeel vile amefeel saa hii hivi ndo maana.
So mbona hukuambia Devi huyu ndio demu wako? Ama hujaambia Devi?
Devi anamtambua.
Alafu mbona leo Devi umemwambia tu vizuri niko na mamaz tumeshikwa leo si nini hivyo?
Cheki. Tena huyu jangu kwa ngama vitu.
Eh. Wanga so unasema ameongea
Nashuku sahii labda alikuwa mavitu, unaona? Alafu kuna venye anakwanga ametambua amekufia huyo dem ba.
Betty.
Ah, sasa ni ile anadaingi tu vile atam nacheki.
So nini ilikuwa imemzuia kama huwa amemdedi?
Ah, sasa namwambianga yeye ajitume bana. Sasa nadai kutumia mimi, unaona?
Eh, so unaona boy wako vile anajifunga. Anasema Devi anakuanga ametaka huyo dem na sasa anataka kuchomea huyu jamaa ndio amuue. So una get? Hapo unaelewa?
Nilijua tu.
Ah, cheki.
Bro unajichomea.
Zi buda.
Eh.
Ah, nakwambia.
Eh. Sasa utafanya aje bro?
Ah, cheki sasa babe,
Madam wewe unaamua aje?
Ah, mi naona niende tu nilale, nasikia kizunguzungu.
cheki tunaweza solve hii issue by the way.
Eh.
Baadaye, sasa hapana.
Usikuwe hivyo babe.
Eh.
Cheki, tunaweza solve hii issue, usikuwe hivyo.
Eh.
Sawa babe.
Hebu msolve mazee. Unajua hapa hivi ni kwa barabara na mwenzako anasikia kizunguzungu acheke.
Bana.
Utakuwa safe ukienda mwenyewe.
Ah.
Eh?
Twende. Twende na wewe.
Ah, we baki.
Wewe.
So buda unafanyaje hivi vitu mazee?
Ah, sasa sitabidi nimemfuata tu alafu tena tubonge.
Simfuate bwana muongee mazee. Mimi sikuwa na ubaya lakini.
Jo bana, sasa cheki umeniharibia.
Si ndio yani fata tu muongeleshe, unajua?
Sasa itabidi jo, acha nimfuate nimsikizie bana.
Fata basi umraki mnene. So guys, ni hivi ndio ina happen, it's festive season. Hatupendi ndoa iharibike, but sasa you guys are making it go like that. Sisi hatuna issue. We're just coming in peace. Huh? We always do it in a savage way. If you can do it professionally, the field is very, very wild. So if it's your first time here, make sure you subscribe to Smart Kenyan. After that, go to Official Flexis, subscribe and watch all the videos that are there. We appreciate the support you're giving us. We appreciate you for being our loyal fans. Thank you for watching this video.